Na tunapoingia katika sehemu ya pili, sehemu ya pili ni dalili 10 za kanisa lililokufa rohoni. Tunaona muonekano wa nje tu. Tunaona majengo yapo, shughuli zipo, lakini hakuna uzima wa ndani. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Hoja ya pili ni neno limebadilishwa na burudani. Tunaona mahubiri mepesi yasiyobadilisha watu. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 3 na 4, Biblia inasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli. Hoja ya tatu inasema maombi ni ya kawaida tu, hakuna kiu ya Mungu. Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 8, Biblia inasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyoni mwao iko mbali nami. Hoja ya nne ni dhambi inavumiliwa. Tunaona kwamba hakuna nidhamu wala toba. Waraka wa Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza na pili, Biblia inasema tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Na katika hoja ya tano ni migogoro na wivu vimetawala. Tunaona makundi, tunaona fitina na vile vile kuna chuki. Waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwamba maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Tunapoangalia hoja ya sita ni uongozi wa kiburi. Uongozi wa kiburi. Tunaona cheo kinatafutwa kuliko utumishi. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza miongoni mwao hatukubali. Sura ya hoja ya saba ni fedha ndiyo kitofu. Kila kitu huzunguka pesa. Waraka wa Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Alafu pia tuangalie sasa hoja ya 8 ambayo inasema hakuna uinjilisti. Tunaona kwamba kanisa linajishughulisha lenyewe tu. Kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba waokoe wanaochukuliwa ili wauawe. Hoja ya 9 inasema hakuna mabadiliko ya maisha. Watu wanaendelea vile vile miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, hawabadiliki, hawakui kiroho. Waraka wa Tito sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia inasema wanadai kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Na hoja ya 10 ni Kristo yuko nje ya mlango. Tunaona shughuli nyingi, lakini Yesu si kitofu. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema kwamba tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake. Sasa tuangalie jinsi ya kujipima kama kanisa. Ni vizuri kujiuliza maswali haya. Je, watu wetu wanakuwa kiroho? Swali la pili, je, maombi yana nguvu? Swali la tatu, je, wenye dhambi wanatubu? Swali la nne, je, Kristo ndiye kitofu? Na swali la tano ni je, tuna upendo wa kweli? Haya ni maswali ambayo tunahitaji kuyatafakari. Na tuangalie jinsi ya kufufuka tena kiroho. Tuangalie kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 2 ambayo inasema uwe macho ukavitie nguvu vitu vingine vilivyosalia vilivyo kuwa tayari kufa. Hatua ambazo tunatakiwa kuzichukua kama kanisa ni wenyeji wa kanisa lile au dhehebu lile kutubu dhambi, kurudi kwa neno, kurudi kwa maombi, kuondoa dhambi, kumtukuza Kristo tena na kuhudumia watu wa upendo. Na tunapotamatisha, Tunaona ya kwamba kanisa hai si lazima liwe kubwa. Kanisa hai ni lile lenye Yesu, neno, Roho Mtakatifu, upendo na matunda ya kiroho au matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kanisa lililokufa linaweza kuwa maarufu, lakini halina moto wa Roho Mtakatifu. Tunamalizia kwa waraka wa Warumi sura ya 13 mstari wa 11 ambayo inasema, naam, tukijua majira ya kuwa sasa ni saa ya kuamka katika usingizi na kadhalika. Ni saa ya kuamka katika usingizi. Kwa hivyo kama kanisa la Kristo ni vizuri kuamka tena na kurudia hali ya kitambo ambayo ni ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, ili kanisa la Kristo liweze kukua na kuwa takatifu tena. Na kwa hayo na kutakia kila laheri. Mungu wetu akubariki, akutendee mema. Shalom.